Sunday on 15th on August. And because we are here all together, we know this is the plan of the Lord. And I know that our Lord is going to bless us in the name of Jesus Christ. Also, those who are at home, this is my prayer. We welcome you in the Word of God because we are here. And we know that the blessing is for us and for you. Be blessed in the name of Jesus. Tunataka kuingia katika neno letu ambalo Bwana ameweza kunipatia. And the theme of today, it is written this way. Do not forget. Do not forget. Ujumbe wetu unasema ya kwamba usisahau. Bwana asifiwe sana. Don't forget. We shall read in the book of Deuteronomy chapter 9 and verse 7 to verse 12, and then we continue. Tutasoma Biblia zetu katika kitabu cha Deuteronomy mlango wa 9 aya yake ya 7 na 12. Na kwa sababu niko pale nitakusomea na utabarikiwa. Remember and never forget. Remember and never forget how angry you made the Lord your God out in the wilderness from the day you left Egypt until now. You have been constantly rebelling against him. Even at Mount Sinai, you made the Lord so angry he was ready to destroy you. This happened when on the mountain, receiving the tablets of the stone inscribed with the word of the covenant that the Lord had made with you. I was there for 40 days and 40 nights, and all time I ate no food and drank no water. The Lord gave me the two tablets on which God had written with his own finger all the words he had spoken to you from the heart of the fire when he was assembled at the mountain. At the end of the 40 days and nights, the Lord handed me the two stone tablets inscribed with the words of the covenant. Then the Lord said to me, "Get up, go immediately, for the people you brought out from Egypt have corrupted themselves. How quickly they have turned away from the way I commanded them to live. They have melted gold and made an idol for themselves." That is the word of God today. Praise the Lord. Biblia inatueleza vizuri kama nilivyowaeleza kwamba ujumbe wa leo nimewaletea wa kusema kwamba usisahau, do not forget. Na hii ilikuwa ni wakati tena Mungu alipokuwa akiambia ama akinena akiwa ndani ya Musa, akiwakumbusha wana wa Israeli katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema vizuri sana, akaweza kuwakumbuka na akawaambia, jameni, msisahau, kwa sababu kusahau ni kitu kibaya. Kufanya mtu hata kama ni wema alitendewa, anasahau na baadaye anaweza kumtenda aliyemtenda vizuri, kumfanya vibaya ama kutotenda vizuri mbele zake. Na kwa hivyo Musa akaambia wana wa Israeli, kumbukeni jinsi ambavyo mmetembea tangu mlipotolewa katika nchi ya Misri na Mungu, mmemjaribu sana na mambo mengi. Na kwa hivyo sasa, kwa sababu tuko katika mlima wa Sinai, tena mmemjaribu Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba Mungu akakasirika kwa sababu Musa alikuwa kule juu ya mlima, katika mlima wa Sinai, akienda kuwaletea amri 10. Manake Bwana alikuwa amemuita aende juu ya mlima akalete amri 10 za kuongoza wana wa Israeli. Na kwa hivyo alipokwenda pale, tumesoma na tumeelezwa ya kwamba alikaa mle juu wakiwa na ushirika na Mungu, wakijibizana, wakielewana na hata wakifahamiana. Bwana asifiwe sana. Akaweza kuandikiwa zile amri 10, Na wakati zilipokuwa zinaisha, alisema ya kwamba alikaa siku 40 bila kunywa maji na bila kula chakula. Bwana asifiwe sana. Akiongea na Mungu kuhusu safari ya wana wa Israeli, maana Musa alijua ya kwamba Israeli ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tuliongea tutakuwa tukinyamaza kwa sababu tuko kanisani, hatuko nyumbani. Praise the Lord. Zote tulete mawazo yetu kwake Mwenyezi Mungu, maana we are in the church of the Lord. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba alikaa siku 40 day and night fasting without drinking, without eating, ili aweze kunena na Mungu juu ya wana wa Israeli. And therefore wakati kazi hii yote ilipokamilika, Bwana akamwambia Musa, sikia, fanya haraka, hima hima, uteremuke, maana nimeona Israeli wameniacha na tena wamegeuka na wameanza kazi zingine ambazo si nzuri. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati Musa alipokuwa kule juu, wao walisahau, na ni siku 40 peke yake, sio hata miezi miwili, ni mwezi mmoja na siku 10, na wao waliweza kusahau matendo yake Mungu aliyowatendea, jinsi Bwana alivyotembea na wao, akiwasaidia, akiwabeba kama watoto wadogo, wakati wa shida akiwainua juu, na wakati wa matatizo na wakati wa jua anawafunika na wingu ili wasiweze kuungua na jua. Wakihitaji nyama wanakula, wakihitaji maji na wanatolewa kwenye mwamba, na kwa hivyo wakawa na hali nzuri, maana Mungu alitembea pamoja na wao. Lakini Mungu akauliza swali Musa, mbona wamesahau haraka hivyo? Teremuka, maana wamesahau na wameingia katika mambo mengine, wameanza kulete pete zao na dhahabu zao walizokuwa nazo na wamezichoma. Hivi sasa wametengeneza Mungu ambaye ni ndama wa dhahabu. Huyo ndio wanayemuinua na ndio wanayemuinamia sasa hivi. Musa akashangaa. Natumaini ya kwamba kama tungeweza kufafanuliwa na Mungu vizuri, hata Musa hakuwa akiona akiteremka, maana alikuwa anajuta, kwa nini hao watu wamemsahau Mungu haraka hivyo? Mbona hao watu wamesahau matendo yake Mungu haraka hivyo? Praise the Lord. Na kwa hivyo Biblia inasema vizuri ya kwamba Musa alipofika karibu akakuta kile ambacho Mungu alimnenea ilikuwa ni hivyo. Wametengeneza Mungu wa ndama wa dhahabu na wanainama wanacheza. The Bible says ya kwamba walikuwa wamekula wameshiba mpaka wakaanza kuzini na wao na wakuzini na wao katikati yao, na hiyo haikuweza kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana, maana walitoka katika njia zake Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Naye Bwana akaweza kunipa hili neno niweze kunena na wewe, sababu uko hapa na wale wako online. Thank you because you are listening to us. And the Lord says ya kwamba kwa nini tunamwacha Mungu haraka ili hali Bwana ametutenda mambo makubwa kama wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo akaniambia kwamba nikuje niwaeleze na niwakumbushe, usisahau matendo yake Mungu aliyokutendea katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu wanadamu ni mtu wa kusahau, na kwa sababu wanadamu ni mtu wa kusahau, hata Mungu akaweza kuwapatia kitabu kinachoitwa Kumbukumbu la Torati ya kuwakumbusha matendo ya Mungu kutoka mwanzo. Kile kitabu hakisemi kitu kingine, ila kinakumbusha wana wa Israeli pamoja na sisi vile Mungu alivyoanza na Israeli, akianza na baba yetu ambaye ni Ibrahimu kutoka Uru wa Wakalidayo, akamleta katika nchi ya ahadi, generation yake akaipeleka katika Misri, na Bible says ya kwamba wakaongezeka, na yeye akaondoka pamoja na wale ambao walikuwa wamfuata na watoto wake. And it came a time ya kwamba walilia mbele za Bwana kwa sababu walianguka mikononi wa mfalme katili tunayemwita Farao, na kwa hivyo wakateswa sana, and they cried to the Lord, naye Mungu akaja with all his power na akaweza kuwadeliver mikononi mwa yule mfalme katili katika jina la Yesu. And the Bible says ya kwamba akawabeba, na walipofika katika Red Sea, Akaweza kufungua ziwa likaweza kupata njia, nao Israeli wakapita mahali pale, kwa sababu alipenda Israeli. Bwana asifiwe sana. And they saw all this, ya kwamba kuna njia imetengenezwa katikati ya bahari, na walipovuka ng'ambo ya pili, the Bible says ya kwamba adui zao walikuwa wamewafuata kwa kazi. And the Lord destroyed all their enemies in the water while they were seeing on their own eyes. Walipokuwa wakiangalia na macho yao, wakaona adui zao wakimalizwa mbele za macho yao. We thank the Lord. Wakachukua ndarama na wakaimba wakiongozwa na Miriam na wale wengine. But this is what inanisumbua. After just few days wakaweza kusahau matendo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakaanza kufikiria ya kwamba ni kana kwamba walikuwa wanangojea Musa aondoke waingie katika mambo yao. Bwana asifiwe sana. It is my prayer. Tell your neighbor, hata kama hatuko na wewe, ishi maisha matakatifu. Aliyetuita ni mwaminifu, anatuona akiwa juu. Hiyo ndio ilifanya Israeli wasikumbuke ya kwamba hata kama Musa yuko, walikuwa na Mungu aliyekuwa akiwaona. Bwana asifiwe sana. Maana aliwaona hata akiwa juu ya mlima wakiingia kwenye dhambi. And the Bible says ya kwamba Musa naye akakasirika, akawaambia si mkumbuke tu kile ambacho Bwana aliweza kuwatendea, maana aliweza kuwaleta akawabeba hima hima na akaweza kuwaleta katika mahali ambapo mupo katika Mount Sinai. Sasa hamuko mikononi mwa Farao, mumetolewa mkakuta maji chungu, nikayaponya, mkawa na kiu, nikatoa maji, mkahitaji mikate, nikaleta mana, mkate ambao hakuna mwanadamu alitengeneza, mkahitaji nyama na nikaweza kuleta. Na mbona mnasahau haraka hivyo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo hilo likakasirisha Mwenyezi Mungu. Na Mungu akasema ya kwamba nataka Musa uondoke katikati yao, niwamalize kabisa completely, kwa sababu wamenisumbua na wamenikasirisha. Lakini Musa hakukubali kuondoka. Alimwambia Mungu, usimalize watu hawa, maana ukimaliza watu hawa, though this nation ambazo wanakumbuka, wanatuzingira, watasema ya kwamba ulitutoa katika nchi ya Misri kwa sababu hauna nguvu, ukaja kutumalizia jangwani. Kwa hiyo usifanye hivyo Mungu, maana neno lako ama jina lako halitainuliwa. Akasema, na ni kweli Musa, nikiwaangamiza hawa nation zote wanaotuzunguka watasema sikuwa na nguvu ya kufikisha hawa wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo hakuweza kuwamaliza. Bwana atukuzwe. Lakini hata kama hakuweza kuwamaliza, nimekuja kukuletea hili neno. Bwana asifiwe sana, ya kwamba hata kama Mungu wetu is a God of second chance, ni vizuri na sisi tutengeneze njia zetu, maana wengi wetu tumesahau vile tumeitwa, tumesahau tuko safarini, tumesahau ya kwamba hapa sio kwetu, but we have a place where we are going, mahali ambapo tumetengenezewa, tunaenda kukaa na Baba yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu akaja na akaweza kukukumbuka mimi na wewe wakati ule tulikuwa tumepotea. Bwana asifiwe sana. Na tulikuwa sisi chini ya mikono ya mfalme katili ambaye tunamuita Shetani, ambaye anakaa na anafanya kama Farao wakati ule. Bwana asifiwe sana. Zote tulihesabiwa kufa, maana wengi wetu tungekufa na pombe ya buzaa, wengi wetu tungekufa na chang'aa, wengi wetu tungekufa katika madawa ya kulevya. Bwana asifiwe sana. Na wengine wetu tungekufa katika ukimwi, maana tuliongozwa na tamaa ya mili yetu, na kwa hivyo hatukupata nafasi ya kumjua Mungu vizuri, na hatukuweza kuelewa ni Mungu yupi ambaye ni Mingi. Bwana asifiwe sana. But I thank God, Mungu akaja akakufunulia, akaweza kukuinua na kukutoa katika ulimwengu wa kuharibika, akakuleta katika ufalme ambao tuko sasa katika jina la Yesu. Jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo wewe unajulikana dada, wewe unajulikana ndugu, wewe si wa ulimwengu, lakini wewe ni wa ufalme wake Mwenyezi Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hivyo ninaona ya kwamba kazi kubwa aliyoifanya ni kazi kubwa aliyoifanya kufa msalabani. Watu ambao walikuwa wamejaa na dhambi hawakuangalika. Maana hata wakati tunakutana na mtu ambaye ni mchafu, niliona ilikuwa ni jana ama ni juzi, watu wa pikipiki pale town wakishika mwenda wazimu, na kwa sababu anamjua wakamnunulia viatu na wakamnunulia manguo hapo kwetu tu, hapo tu kwa mlango. Wakajibia kijana moja yetu, tushikie hizi mavazi tuweze kumtoa. Na kwa hivyo wakamshika na alikuwa anakimbia. Wakampeleka pale kwa Total Petrol Station, na kwa sababu ya haraka na watu walikuwa wengi hawakumuosha, lakini walipomvalisha ile mavazi, Bwana asifiwe sana, akawa mtu wa kuvutia na alikuwa uchi, manake ilikuwa nguo zimelaruka kila mahali. Wamama walikuwa wakimuona wanaangalia kando. Bwana asifiwe sana. Lakini alipovaa suit, wadada wakapiga makofi, wakafurahia, maana amekuwa smart. Hallelujah. This means, na inatufundisha tulikuwa wabaya sana. Mpendo ulikuwa mbaya sana. Hata kama tunavaa tai, hata kama sisi tunakaa smart, dada unakaa smart, lakini zamani zile kama ungetokea hakuna mtu angekupenda, manake ulikuwa mchafu sana kwa roho na hata kwa mwili wako. Lakini Bwana alipokuja akakuosha na damu yake, akakuosha ukatakasika. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, wewe si mtu wa Mungu na wewe si wa dunia, wewe ni mtoto wake Jehova aliyeitwa kwa jina lake. You are original, you are not duplicate. Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, kazi Yesu aliyeifanya ya msalaba, jameni tusiidharau, jameni tusiikanyagie chini, tumuinue Kristo mwana wake Mungu, na si tusimuache, maana tukimuacha hatutapata haki ile tuliyopata ya kuitwa watoto wake na haki za baraka zake katika ufalme wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Manake tulikuwa mbali, hatukuwa tumekubalika, hatukuwa tumepewa haki za kuweza kumiliki. Bwana asifiwe sana. But today we are, praise the Lord, inheritors with our Lord Jesus Christ, who is our big brother in this house. Praise the Lord. Sisi tunabarikiwa maana ni warithi pamoja na Kristo ambaye ndio ndugu wetu mkubwa katika ufalme wa Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninawasihi, hata kama ni nini kinatendeka, tusimuache Mungu. Biblia inasema ya kwamba kumbe kumwacha Mungu inaweza kufanya akasirike na hata atumalize. Isipokuwa ni Musa alisimama mbele za Mungu wakati Israeli walimkosea Mungu kwa sababu ya kutoka njia yake, wangelimalizwa. Lakini Musa akasimama mbele zake Mungu akasema, usiwamalize, maana uliwaokoa, na kwa sababu uliwaokoa kule Misri, ukiwamaliza watu watasema hauna nguvu ya kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Na sisi kama watumishi wa Mungu, we are crying day and night. Tunalia usiku na mchana, wakati ambapo unalala na kung'orota, tunainua Mungu, tunasema hata leo usiku na nao nilikuwa nikiomba ya kwamba Mungu, kumbuka wote, hata kama wameinukiwa, hata kama wako na shida, wakumbuke kila mtu katika kitanda chake, kila mtu mahali analala, ili Bwana uwalete nyumbani mwako wasikie neno la Mungu ya kwamba unawapenda na hautawaangamiza, maana uliwaokoa. Praise the Lord. Na ukiwawachilia watu watasema ya kwamba wewe hauna nguvu ya kulinda watu ukiwaokoa. Why? Kwa sababu ulitueleza in Matthew 28 verse 20 ya kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Tell your neighbor ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari, maana unajulikana kwa jina lako. Lakini nimekuja kueleza kanisa la Mungu, tusiwachilie.
Na tusikanyagie neno la msalaba katika jina la Yesu. Aliyetuita ni mwaminifu, ako na nguvu, atatufikisha nchi ya walio hai katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja anayenifurahisha ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu 14, naona mstari wa 7 na 8 na 9. Akawaambia, kwa sababu alipitia shida nyingi na matatizo mengi, akaambia marafiki zake, jameni, msisahau, msisahau ya kwamba hata mti ukikatwa kuna matumaini. Ukiingiza mizizi yake kwenye chini ya udongo na kuwe na maji, ile mizizi itavuruta maji, na ikivuruta maji, ule mti katika kile kiziki iliyokatwa utatoa machipukizi, hautakuisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo akawaambia ya kwamba wasisahau Mungu. Bwana tukuzwe. Hata wakikatwa, maana yeye alikatwa katika shida zile zote alizopitia, ni mfano wa kukatwa. Kondoo zake zote zikaangamizwa, watoto wakaangamizwa, mali zake zote zikaangamizwa, mwili wake ukaweza kuangamizwa. And the Bible says ya kwamba kipindi kile ambacho mti ulikatwa na kipindi kile ambacho uliweza kutoa machipukizi mapya ilikuwa ni kipindi kirefu. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, hata wakati alipopata shida nyingi sana na vitu vyote vikaisha, alisema, tazama, nilitoka ndani ya tumbo ya mama yangu kama sina kitu, nikiwa uchi, na nitarudi kwa baba nikiwa uchi. Vyote ni vyake na ni yeye amechukua. Bwana asifiwe sana. So nakuja kukuletea habari hii ya kwamba kipindi hiki ambacho tunapitia kama kipindi hiki ambacho ni cha corona, Bwana asifiwe sana, na kila mtu anaonekana kana kwamba amekatwa, kazi zetu zimeharibika, maisha yetu inaonekana ya kwamba imedhoofika. Praise the Lord. Na mipangilio ya kila moja, hata mipangilio ya serikali wanasema ya kwamba imekorogeka. Shule zetu kalenda zao zimekorogeka, maana tunapitia kipindi kile ambacho mti ulikatwa na kitabu iweze kutoa machipukizi hapa katikati. Kuna shida kubwa, lakini nimekuja kukueleza usisahau kuna Mungu juu mbinguni anayekuangalia na anayekutazama. Kipindi hiki hata ukionekana ya kwamba umekatwa, usijali, utachipuka tena katika jina la Yesu. Mradi tu umejishikilia na umeshikana na Yesu Kristo aliye maji ya uzima, yeye ndiye atakaye kuinua, atakuhuisha mara tena na utachipuka tena katika jina la Yesu. Nayo machipukizi yako itakuwa bora, itakuwa mzuri kuliko ya kwanza. The Bible says ya kwamba huyu ambaye tunaita Ayubu aliweza kukatwa na akafika mwisho, lakini kabla ya mwisho kufika, miti nayo ikaanza kutoa machipukizi. Bwana asifiwe sana. Akalipwa kitu na kingine, watu hawajajua. Hakulipwa watoto 14, maana alikuwa na watoto 7. Hapana, watoto alipewa tu wale 7. Lakini the Bible says ya kwamba they were so handsome, they were so beautiful in the whole world. Bwana asifiwe sana, kuliko watoto wengine wote. Lakini wanyama alipewa kitu na kingine, ng'ombe akalipwa kitu na kingine, punda zikaongezeka, ngamia zikaongezeka, utajiri wale ambao walimdharau. Kipindi hiki ambacho alionekana kama kwamba amekatwa, Biblia inasema wale ambao walimdharau, waliomchukia, waliomuinukia, maana hata shetani anaweza kutumia watu walio na damu na nyama na marafiki wako wa karibu wakuinukie. Praise the Lord. Wanaenda wanakutana pale, wanakuinukia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakikuja wanasema haleluya, na kumbe shetani amewaingia wakuinukie. But do not worry. Ambia jirani yako ni kipindi hiki tu ambacho ninaonekana kama nimekatwa, but my Lord is coming, but my God is on the way. My God is coming. He is on the way. And he's coming to build me, and he's coming to bless me abundantly in the name of Jesus. Na machipukizi yangu itakuwa bora na iliyo na nguvu na mazuri kuliko ya kwanza. Utajiri ambao utapata utakuwa na nguvu kuliko ule wa kwanza. Ulikuwa unahesabu mashilingi, utahesabu noti. Jina la Bwana lipewe sifa. Ulivaa mtumba, utavaa nguo mpya. Maana Mungu akitembea.
Kuja. Haleluya! Praise the Lord. Wacha tumngoje Mungu katika jina la Yesu, na tusikanyagie uzima wetu na wokovu wetu chini, maana aliyetuita ni mwaminifu, atatufikisha katika mji wa ahadi. Bora tu tujishikanishe na yeye. Tukijishikanisha na yeye, hata kama unaonekana kama umekauka, utachipuka tena katika jina la Yesu. Mwambie ni sasa tu, mwambie ni sasa hivi, mwambie ni leo tu, mwambie ni siku ya leo. Lakini kesho Bwana akitembea, machipukizi yangu itatokea, na machipukizi yangu ikitokea, watu wataona na ulimwengu utaona. Baraka za Bwana hazina hofu. Nitamngoja Bwana wakati wa leo na hata wakati wa kesho, maana hachelewi, atafika wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Sitaki nimalize kipindi hiki kabla sijaleta huyu ambaye ni mwanamke shupavu kwenye Biblia, ninampenda sana, naye anaitwa Mary Magdalena katika kitabu cha John chapter 12 from verse 1 to verse 8. The Bible says ya kwamba huyu mama alikuwa ni mama kahaba. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu alikuwa ni mama kahaba, when the Lord Jesus Christ was in his way preaching the gospel, akakutana na huyu mama aliyeshindwa afanye nini, aliyefika mwisho, aliyekuwa amegandamizwa, aliyekaa chini ya utumwa wa mfalme katili ambaye ni shetani. Bwana asifiwe sana. Akakutana na yeye akamwambia kwamba enough is enough. Bwana asifiwe sana. Umesahaulika siku nyingi, watu wamekutenga sana, watu wamekusahau, wengine wanakuita kahaba, wengine wanakuita mtu ambao hafai, wengine wanakuita wewe ni mtu baya sana. Lakini Yesu akamwambia machipukizi yako leo lazima itatokea katika jina la Yesu, na kukauka kwako kumefika mwisho. Leo ni siku ya kutoa machipukizi yako, but do not forget. Jina la Bwana libarikiwe. Naye Mary Magdalena akatolewa pepo saba, na wakati alipotolewa pepo saba, the Bible says ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa mwaminifu katika ministry ya Yesu kama Mary Magdalena. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa akikumbuka kila asubuhi na kila jioni matendo yake Jehova aliyomtendea. Kumbuka hata sasa mahali Mungu amekutoa. Hebu tafakari tu mahali umetoka. Wengine wetu hatungeweza kujinunulia nguo. Wengine wetu hatungeweza kujinunulia hata kiatu. Wengine wetu tulikuwa tunakomboa nyumba. Wengine wetu hata tulikuwa tunafungiwa nyumba. Wengine wetu tulitoka kwenye forest. Tulikaa nyumba zingine ambazo ukiangalia mtu akipika ugali unamuona ukiwa nje. Maana ilikuwa ni ya udongo. Bwana asifiwe sana. Na mbwa zikipita zikikimbishana huko inaanguka, inabakia mashimo. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tuko hapa, unaweza kujinunulia angalau kaguo kamoja, unaweza kujinunulia angalau kakiatu kamoja, unaweza kujinunulia hata kama ni slippers. Jina la Bwana lipewe sifa. Kumbuka mahali ambapo Bwana amekutoa. Wengine wetu tulikuwa vijana juzi tu, lakini sasa tunaitwa baba. Wengine wetu tulikuwa wasichana, lakini sasa tunaitwa mama na tunaheshimiwa, maana Mungu amepelekana na sisi. Ai, halo. Bwana asifiwe sana. Kumbuka mahali Mungu amekutoa, amekutoa mbali. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu tulikuwa tunasoma na tai ilikuwa inaitwa koroboi. Labda wewe hujajua koroboi ni nini. Ni tai ingine ilikuwa inawekwa mshumaa, kalikuwa kadogo na kanawekelewa juu. Bwana asifiwe sana, ndio tuweze kusoma na tuweze kufanya homework. Bwana atukuzwe. Lakini leo tunaona na stima. Nani kama Mungu wetu? Ametutoa mbali jameni. Hatutasahau kile ambacho Bwana ametenda. Moyo wangu hautasahau. Na nilipokuwa nikifikiria jambo hili, nikasikia kulia nikiwa mbele zake Bwana. Nikamwambia Mungu, kumbe mimi ni bure. Bwana, bila wewe siwezi lolote. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako ya kwamba spiriti ambayo ni ya kukataa kukumbuka ya kwamba Mungu amekutoa mbali itoke kwako katika jina la Yesu. Maana wengi roho hiyo ina dominate katika mioyo yao. Ni mimi ninajiweza, nina hii, nina hii, kwetu tuna hii, jina letu linajulikana kijiji mzima, sisi ndio familia kubwa. Wacha nikwambie, ni kwa sababu ya Mungu. Mungu akikuondokea utabakia bila kitu.
Bwana asifiwe sana. Mary Magdalena alikumbuka. And I remember one time wakati alipofufua Lazaro, the second week, Mary Magdalena wakiwa na Martha wakaweza kumuita Yesu kwa nyumbani na wakamtengenezea karamu. Ijapokuwa Mary hakutoka miguuni pake Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Martha akaendelea na chakula huko. But the Bible says ya kwamba Mary naye akarudi akaenda katika chumba chake cha ndani. Akakuja na mafuta iliyokuwa ya dhamana kubwa ambayo ilikuwa ina harufu nzuri. Bwana asifiwe sana. Akaivunja. Alipoivunja akaanza kupanguza Yesu miguu. Bwana asifiwe sana. Hata hakutaka tawel, na alikuwa nyumbani angetafuta tawel na apate. Lakini alitaka kumuonyesha Yesu kile kitendo alitenda, hakuna mtu mwingine anaweza tenda. Bwana asifiwe sana. Akaanza kupanguza miguu yake na nywele zake na yale mafuta. Bwana asifiwe sana. Mpaka wale ambao ni mitume wakaanza kuwa na wivu. Haleluya. Wakaanza kuwa na wivu. Kwa nini huyu anafanya hivi? Akawaambia, nyamazeni. Huyu anafanya hivyo kwa sababu ya matendo makubwa ametendewa. Na pia anatayarisha kifo changu msalaba. Yudasi akaingia, na ninashukuru kwa sababu alikuwa ni mfanyi mahesabu haraka sana. Maana yeye alikuwa ni mweka pesa. Akaweza kumwambia, hii mafuta vile unaiona, najua gharama yake. Inaweza kulipa sisi mitume 1 year wages. Yaani inaweza kulipa wao mshahara mwaka mzima. Hebu hesabu hii pesa ilikuwa ngapi? Si ni nyingi? Ai, tuko pamoja? Si ni nyingi? Kama mtu angekuwa akipewa hata kama ni 5,000 5,000 na walikuwa 12 mwezi mmoja ni pesa ngapi? Mahesabu ya haraka haraka 60,000 kwa mwezi mmoja for a year. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa ngapi?
720.
Eh?
720.
720,000. 720,000 akaweza kuzitoa na akaja akamwaga mbele zake Yesu. Maana alikumbuka kile alipata kwa Yesu. Hawezi linganisha na fedha, hawezi linganisha na dhahabu, hawezi linganisha na chochote alicho nacho katika jina la Yesu. Maana alipata uzima wa milele ambao haununuliki, ambao hawezi kulipwa na kitu chochote kile. Ahalo, jina la Bwana lipewe sifa. Kile ambacho umepata hakiwezi kununulika. Kile ambacho unacho hakiwezi kununulika katika jina la Yesu. Na kwa akawa akipanguza Yesu, akipanguza. Na wakati Martha alipokuja akamwambia, sio kwa nini huyu anakaa hapa? Akamwambia, sikiza, huyu amejichagulia fungu lililo nzuri, maana amechagua kukaa miguuni mwa Yesu. Na tukikaa miguuni mwa Yesu tutachagua fungu lililo nzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakuna siku atatuacha. Bwana asifiwe sana. Maana mizizi yetu itakuwa ndani yake. Maisha yetu itakuwa ndani ya Yesu. Na yeye atakuwa ndani yetu. Lolote tutakaloomba, Baba atatupatia katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka utabasamu jirani yako, mchekeshe tu kidogo, mwambie niko ndani ya Yesu, na nikiwa ndani ya Yesu ninaamini mambo yangu yote yatakuwa shwari. Mwaka huu hata kama inaonekana kana kwamba ni miti ilikatwa, lakini naamini kuna machipukizi mapya yatatokea. Haijalishi itakaa mpaka lini, Jehova ndiye anajua, maana ndiye anajua mwisho wa kukauka kwa miti, na anajua atalete machipukizi wakati gani. Ninajua ya kwamba nina Mungu asiyeniwacha. Ninajua ya kwamba nina Mungu anayenilinda. Ninajua ya kwamba kuna Mungu anayenifikiria mema. Ninajua ya kwamba kuna Mungu anayetembea na mimi. Hata wakati wa shida sitaishiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa shida adui zangu wakija, hawataniona. Jina la Bwana libarikiwe. Walikimbilia wakitaka kumaliza Israeli, Mungu akawamaliza ndani ya mto, Waisraeli wakiona na macho, katika jina la Yesu. Ninatabiri ya kwamba adui zako hawatakufikia katika jina la Yesu. Wataanguka kabla hawajakufikia. Silaha itakayotupwa kwako, Bwana asifiwe sana, itaishia katikati kabla haijafikia jamii yako, kabla haijaingia kwa mlango yako, katika jina la Yesu. Wezi wakikuja watakuwa wakifika kwa mlango, wanaona hapa sio hapa, hata huyu pengine hana kitu, na kumbe Mungu anawaambia wapite katika jina la Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu tutapata mema. Tukiwa ndani ya Yesu Pigie Bwana wetu makofi, maana anaweza. Mungu awabariki na watende vizuri. Tunataka kufika hapo kwa sababu ya masaa zetu, na wabarikisha mbele zake Bwana. Walio kwenye online, Mungu akubariki kwa sababu ya kusikiza mahubiri haya yetu. Ukitaka kuangalia on YouTube, enda on YouTube alafu utaandika Bishop Robinson Gichure na utaipata pale, na naamini ya kwamba utabarikiwa. On Facebook tuko on live na natumaini ya kwamba utabarikiwa. Ukiangalia hata sisi tuko hapa, weka guza mahali ambapo imeandika like ama uandike message na utabarikiwa. Tutaona ya kwamba tunafuatana na wewe na unafuata mahubiri yetu na utabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka tusimame kwa sababu tunataka kuombea walio manyumbani. Ni kawaida yetu tunapofika siku ya Jumapili huwa tunaomba na tunaombea walio manyumbani ili Mungu nao aweze kuwabariki. Maombi yetu si maombi machoyo, tunaombea hata walio mbali ili Mungu awakumbuke in the name of Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka unyoshe mikono yako. Tunataka kumwomba Bwana kwa sababu ya wale ambao wako nyumbani. Wewe unayenitazama na wewe ambao unaniangalia online, naomba ya kwamba ukaguze mahali ambapo unasikia unaumia. And I know that our Lord ataambatana pamoja na mkono wako na atakuguza na atakuponya katika jina la Yesu. Kuwa na imani ya kwamba Bwana anaweza fika mpaka mahali pale, kwa sababu yeye anaweza na ako mahali popote. Kwa hivyo tuombe katika jina la Yesu. Baba wetu na Mungu wetu, tunakutukuza na tunakuabudu. Wewe ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu, na kwa hivyo tunafika mbele zako Kristo mwana wake Mungu, ni kwa sababu Bwana wa milele, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana unayetupenda katika jina la Yesu. Umetuambia kwamba Bwana tusisahau yale ambayo umetutendea na umetutendea mengi. Hata hii ukitutendea hatutasahau, ukiponya walio nyumbani hatutasahau, tutakuwa tukikusifu kila wakati. Gusa miili yao, gusa viungo vyao, mahali popote wanaumia, ninaomba ya kwamba ukawaguze Mungu, ukawaponye. Wewe ni Bwana uliyetubebea Bwana shida zetu zote na magonjwa yetu pale Kalvari, na kwa hivyo Bwana una nguvu na uwezo ya kuwaponya, waponye katika jina la Yesu. Sasa hivi ninaombea pia nyumba zao na ndoa yao ikaweze kufaulu, kazi ya mikono yao ikawe sawa, ikaweze kufaulu, hata familia zao wakitoka na wakirudi, wabarikie na walinde kutokana na magonjwa haya, kutokana na shida zote. Sante Mungu, maana utapelekana pamoja na wao, na wabarikisha mbele zako, maana ninawapenda katika jina la Yesu. Na katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mungu awabariki mpaka wakati mwingine. Sisi tuko hapa ya nyuma ya kanisa la The Ark. Hapo ndipo Rehema Gospel Ministry iko, na tunawakaribisha katika jina la Yesu. Shalom. May God bless you. Thank you. Bwana atukuzwe.